Naam, tupo katika ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa ujumla, na sasa hivi mchakato wa wagombea wa Ubungo tayari wanafika katika ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa ajili ya kuchukua pia fomu kwa ajili ya uteuzi wa wagombea wa ubunge. Kwa hiyo tupo na mgombea pia wa ubunge hapa ambaye amefika kwa ajili ya kuchukua pia fomu ya uteuzi na atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani, then atatuambia dhumuni lake la kuja hapa pia.
Asante na kushukuru ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Mwajuma Noti Mirambo, ni mgombea wa ubunge jimbo la Ubungo kwa tiketi ya chama cha UMD.
Naam. Lengo lako ni nini hasa la kukuleta pia hapa na dhumuni hasa kilichokufanya mpaka uchukue hii fomu ya kuteuzi wa kugombea ubunge katika jimbo la Ubungo ni nini hasa ambacho umekiona wewe?
Dhumuni ambalo limenisukuma kugombea katika jimbo la Ubungo ni kusukuma yale ambayo yalishafanyika yazidi kufanyika, Ubungo yetu ing'are, Ubungo yetu ipendeze, na zile huduma ambazo wananchi tunazihitaji zizidi kuboreka zaidi.
Sasa mipango yako hasa baada ya uteuzi, kampeni tutarajie ni kampeni aina gani ambayo unakwenda kuifanya?
Kwa sasa hivi niko kwenye hatua ya pili. Hatua ya kwanza ilikuwa kuomba ridhaa katika chama changu. Nashukuru chama changu kimenipa ridhaa. Lakini sasa nimekuja kwenye hatua ya pili ambayo ni kuja kuchukua fomu. Nashukuru nimepata huduma nzuri kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ubungo. Nimefika, nimepokelewa vizuri, nimepokelewa na kupewa fomu zangu za ugombea. Hatua inayofuata sasa ni kwenda kujaza fomu, hatimaye nirudishe fomu kwa wakati, niweze kuingia kwenye mchakato wa kampeni.
Baadhi ya vyama vya siasa tumeona pia vikiweka msisitizo wa kwenda kushirikiana kwenye uchaguzi huu. Kwenu vipi, ikoje? Mnakwenda kusimama nyinyi wenyewe kama chama?
Sisi kama chama cha siasa dhumuni letu ni kushika dola. Kwa maana sisi kama UMD tunaye mgombea urais ambaye tunaendelea na mchakato wa kujaza wadhamini, lakini pia tuko wagombea ubunge na wako wagombea udiwani. Kwa hiyo sisi kama UMD tunasimama kama UMD kuhakikisha tunaomba ridhaa kwa wananchi ya kuongoza.
Mwisho kabisa, chochote kizuri kwenda kwa Watanzania ambao wanakuangalia pia sasa hivi.
Watarajie mambo mazuri tu. Nitakapomaliza mchakato wa kurudisha fomu, nitawapa ilani yangu ya uchaguzi ambayo iko kutoka kwenye chama changu, malengo yangu, vipaumbele vyangu, watarajie kuvipata.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini tulikuwa katika ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo, lakini kikubwa zaidi ni mchakato wa uchaguzi kuelekea Oktoba 28 ambapo tunakwenda kufanya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Na tulikuwa hapa kwa ajili ya baadhi ya wagombea ambao tayari walikuwa wakifika kwa ajili ya kuchukua pia fomu hizo. Kwa hiyo nikiripoti kutokea hapa, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado naendelea kukusisitiza kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini. Ukibofya tu utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Shukrani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.